Gilly Bonny Online TV.
Hebu leta moja bana. Mwachie tu, mwachie aje tu bana. Unauza bei gani bana? 500 hindi moja. Hapana, ya mwaka hiyo hapana. Nilikuwa nimeona 100 100. Haya magumu bana. Yapi ambayo ni laini? Hayajaiva vizuri, tunamuona meupe hayo. Hebu njoo wewe. Siku hizi umenenepa hivi. Mimi nachukua haya haya. Shilingi ngapi? 1000. Haya. Nirudishie chenji yangu bana. Fadha, nirudishie chenji yangu. Wewe usiitamani bana. Haya, chukua mahindi na wengine wale huko kwenye magari. Anza kujumulisha kwenye magari huku na wapa na maskari wangu. Haya, na wewe leta mahindi yako binti. Nishikie hapa usiache. Amjambo lakini ndugu zangu. Shida gani kubwa kabisa hapa? Hebu mniambie. Haya, mmoja azungumze. Mama zungumza wewe. Haya, haya, ongea. Mpe huyo mwenye kofia ongee. Haya mama, ongea, ongea mama. Chukua mic hapo ongee. Tusikilizane basi ndugu zangu. Mimi nimesimama nimewapenda hapa. Leta muhindi wangu bana.
Baba Magufuli.
Kanali, we kanali, leta muhindi wangu.
Baba nisikilize, Baba Magufuli huku.
Nakusikiliza huku nakula. Zungumza basi mama.
Baba, sisi tunataka kutanuliwa barabara hapa, tumekaa pafinyu sana, biashara hatufanyi kwa raha. Tunahitaji kutanuliwa barabara, tufanye biashara kwa raha, kwa kujinafasi. Baba, tunafanya biashara tujinafasi.
Unataka kupanuliwa?
Tupanuliwe. Baba Magufuli.
Endelea. Kwa hiyo hapa ni kupanuliwa.
Baba Magufuli.
Mnataka kupanuliwa sehemu gani? Mahindi nayo matamu mno jamani. Ngoja ni hili shamba ni la nani? Twende taratibu basi mama. Likipanuliwa hili shamba si ni shamba la mtu. Sasa ninyi mnataka mpanuliwe wapi? Mama, hebu eleza unataka kupanuliwa wapi?
Baba, sisi tunataka kupanuliwa huko kwenye hilo shamba huko la Bi Salimu huko.
Na yeye Bi Salim anakubali?
Yupo hapa.
Hebu mpe huyo mic, huyo.
Lakini daraja hilo kwa sasa lina matatizo, limepanuka sana katika eneo la juu ambalo linasambaza maji, linaweza tukaribia barabara yetu. Tunaomba watume watu waje watazame hali hiyo ili tuweze kusaidiwa na barabara hii isije tukabomokewa na nyumba katika maeneo ambayo tunaishi. Naomba niwakilishe kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwashiria kwa serikali yako. Asante.
Kwa sababu sisi ndio tuliokuchagua na ukatuahidi wewe mwenyewe ukiwa pale ukasema kwamba hivi mnataka nini? Wewe mwenyewe unakumbuka mimi ndio nakuletea mahindi pale ng'ambo wakati unalia nani?
Ila wewe mwenzangu umenenepa mno kuliko wakati ule.
La, kwa sababu ya kwako wewe mheshimiwa. Yaani iko hivi. Tulimeomba si maombi yetu sisi. Kwanza nikushukuru wewe na nimshukuru Mungu kwa kuchagua rais mwenye uchungu na wananchi wake. Yaani wewe ni tiki. Atakaye kuponda wewe ni kwamba wewe mwenyewe hana akili. Na ngojeni. Na maandiko yanasema hivi, watiini wenye mamlaka. Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Wewe ni Mkristo. Wakristo wanasema kwamba watiini wenye mamlaka. Wewe una mamlaka tumekupa zetu kuheshimu, na ulituahidi kwamba mkinichagua mimi na madiwani Na mbunge utatufanyia kitu. Mimi mwenyewe nilisema kitu hicho, nilikuwa hapa t-shirt ya kijani, nikakwambia hivi, mheshimiwa, tunaomba sisi kama sisi tutengenezewe sehemu ya kufanya biashara na ya kufanya shughuli nyingine ndogo ndogo, ili wananchi wa hapa wanufaike na rais wao Bwana Joseph Pombe Magufuli. Tunakushukuru sana. Yani wewe, yani Mungu, yani hao unaona wote hao, wote lengo lao ni moja.
Haya, haya. Haya, mnapolima mahindi yenu mpate mahali pa kufanyaje? Kuuzia. Mkiuza nyanya zenu muuze hapa, si ndio? Mmesema milioni 50. Mimi nitatafuta milioni 100 ili zijenge mabanda ya kisasa hapa na hapa, ili yainuliwe maji yanapojaa, msifanizie kwenye maji. Naomba ili mniachie na nitakuja kulishughulikia. Lakini najua nikiwapa ninyi hela zitaliwa. Nafuu nimpe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kusudi nimbane vizuri. Au mnasemaje ndugu zangu? Mnasemaje? Niwaletee ninyi mgombane nazo hizo hela? Ninyi si mnataka mabanda ya kufanizia biashara? Basi nawashukuru sana. Upana wa barabara hii kutoka katikati mpaka mwisho wake. Mahindi nayo matamu jamani. Huyo amechukua 10,000 yangu, lakini mahindi hajagawa yote. Upana wa barabara kutoka hapa mpaka upande mwingine ni mita 30. Na kutoka upande huu mpaka upande mwingine napo ni mita 30. Mumeniomba, mnataka kufanya biashara, na mimi napenda watu wanaotaka kufanya biashara. Nimewaelewa. Nitazungumza na regional manager wa TANROADS, tuchukue hiyo space, umenielewa, ya mita 30 na huku tujenge mabanda, nitawajengea. Tunakubaliana ndugu zangu? Ila ninachowaomba kitu kimoja tu. Wakati watakapoanza kupanua haya mabanda yenu lazima yataondoka. Mnaniruhusu? Lakini watakaopewa, wa kwanza kupewa ni hawa wenye vibanda hawa. Hapo sawa, si ndio? Nataka tukubaliane ili kusudi pasije pakawa fujo. Tuje tujenge huku na huku tujenge, tuache space ya magari kuwa yanasimama. Na bahati nzuri hapa kuna matuta yatapunguza tu mwendo, yatasimama tu, ili mradi ninyi mfanye biashara, si ndicho hicho mnachotaka? Beba mimi kama mimi, nitatuma watu wangu watakuja kupima upana wa barabara. Ninyi hapa nitawaruhusu kufanya barabarani, lakini sio barabarani humu, kwenye road reserve mfanye biashara. Kweli nitafanya. Umenielewa ndugu zangu? Nitafanya. Basi mniachie, halafu nitatuma watu wangu.
Lakini daraja hilo kwa sasa lina matatizo, limepanuka sana katika eneo la juu ambalo linasambaza maji, linaweza tukaribia barabara yetu. Tunaomba watume watu waje watazame hali hiyo ili tuweze kusaidiwa na barabara hii isije tukabomokewa na nyumba katika maeneo ambayo tunaishi. Naomba niwakilishe kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwashiria kwa serikali yako. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.